Alisema ya kwamba wale ambao walienda town kuvamia demonstrators, hao walikuwa ni opponent wake. Na mimi hapo nataka kusema hivi, nataka kukubaliana na governor ya kwamba ukiona baada ya ile tukio kutokea pale town, wale ambao walipost hizo vitu ya kwanza walikuwa opponents wa Sakaja. Mimi nataka kusema hivi, maandamano sio lazima ifanywe town. Na maandamano kuna formula ya kufanya maandamano. Maandamano inaweza fanywa kwa njia nyingi. Kwa sababu mkifanya maandamano pale town, uliona kuna wale ambao waligeuza maandamano wakaanza kuibia watu, wakaanza kupora watu, na wakaanza kuharibu mpaka zile dustbin zenye zilikuwa pale zilikuwa zimewekwa za kusanya takataka town. Mimi ninajua ya kwamba yule ambaye ako uongozini hawezi akakubali mji iharibike vile hao wengine walikuwa wanaharibia. Mimi nataka kusema wale ambao walituma magunzi kuharibu mali pale town, hao walikuwa ni opponents wa Sakaja. Hao ndio opponents wake walikuwa wanatumia wale mavijana ndio waharibie Sakaja jina. Hawa watu hawana agenda. Kazi yao ni kuharibia gavana jina. Kazi yao ni kusema anaenda. Na wao pia wako na jukumu wa kutekeleza maeneo bunge ambao wamechaguliwa, na hiyo kazi hawafanyi. Mtu kama amechaguliwa kuwa mbunge, afanye kazi yake kwa eneo bunge mahali anatoka. Asianze kusema gavana hajatoka, atoke aende. Aongoje gavana amaliza tamu yake, miaka yake 5. Akishamaliza ndiye akuje na scorecard ya gavana, aseme ya kwamba huyu gavana alipewa miaka 5 awafanyie wananchi kazi na hakufanya. Na yeye pia wakati huo auze sera zake, aseme ya kwamba mimi nimekuja kama fulani fulani, niko na agenda hii, agenda hii ya kutransform Nairobi County. Lakini ukitaka kutumia vijana kuwapeleka pale kupiga watu alafu useme ni Sakaja ndio aliwatuma, hiyo ni vibaya sana. Mr. Speaker, Gavana Sakaja alitoa hotuba akisema ya kwamba yeye hiyo sio yeye, na alisema ya kwamba yeye hajatuma mtu. Kwa hivyo opponents wa Sakaja ambao wanatumia jina ya Sakaja kusema ya kwamba yeye ndiye alituma wale vijana kupiga watu, hao wakuje na nia nyingine, wakuje na agenda nyingine, wakuje na sera ya kuuzia watu, sio kutumia wengine wakisema ni Sakaja alisema. Sio hivyo. Ya mwisho Mr. Speaker, sisi kama watu wa serikali, hata Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anatoka alisema ya kwamba hawezi akapea serikali kwa wale ambao ni wezi, alisema hivyo. Hata Ruto alisema ya kwamba hawezi peana serikali kwa wale ambao hawana agenda, na haijafika hapo. Ikifika hapo, kama wataweza kushinda kihalali, wataweza kupewa serikali. Na mimi vile mimi najua hawa watu hawana agenda. Gachagua analia ati alifukuzwa kwa serikali. Analia ya kwamba zile marupurupu alikuwa anapata saa hii hawezi pata. Huyu Sakaja huyu nani? Gachagua saa hii mwenye amekuja anaita watu cousins. Hawa macousins ndio aliwaambia ya kwamba nyinyi mko na kura ya 1.5 million, hakuna mahali mnaweza enda. Huyo ndiye akasema ati Kalonzo ni mtu wa watermelon, mtu wa katikati, hakuna mahali anaweza enda. Kwa hivyo Wakenya, mimi nataka muerefuke, mukae kwa serikali, tusukume agenda ya serikali kutransform hii nchi. Kwa sababu sisi kama watu wa serikali tuko na agenda muhimu, na mmeona hizo agenda ikianza kufanya kazi. Kuna hii kitu inaitwa affordable housing imejengwa kila mahali, na hiyo ndio barabara tunataka tuende. Kuna hii kitu inaitwa SHA. SHA inafanya kazi na inafanya kazi mzuri, na kuna wale ambao wanasema SHA haifanyi kazi, na wakisema SHA haifanyi kazi na hata wajakuwa wagonjwa waende hospitali watibiwe ndio waseme SHA haifanyi kazi. SHA inafanya kazi, na kuna tu hospitali zingine chache ya kibinafsi ambao outpatient haifanyi kazi, lakini ukienda kwa hospitali ya serikali SHA inafanya kazi mzuri kabisa. Muliletewa kitu inaitwa Hustler Fund, mkapewa Hustler Fund, wengine mkakataa kurudisha. Those were the agendas ya kusabotage serikali ya William Ruto. Lakini sisi kama watu wa Western na watu wengi wetu ya Wakenya tukiwa kwa serikali, watu wa Western na wengine wetu, sisi tunasema tuko kwa serikali kwa sababu hii serikali imetupea kazi. Na sisi tuko kwa serikali hapo mpaka 2027 kwa sababu hii serikali imetusaidia. Ukisema ya kwamba tukuje tuungane na nani Wamunyoro, na sasa kitu gani tutapata kwa Wamunyoro? Kama serikali imetupea finance, serikali imetupea energy, serikali imetupea mining. Sasa tukienda kwa Wamunyoro atatupea nini?
Kwa hivyo mimi nataka kuhimiza Wakenya wengine tuunge hii serikali mikono iende mbele mpaka 2027. Asante sana.
Wacha nimalizie. Namalizia na.